Oya, niwakishe ama nisiwakishe? Niwakishe ama nisiwakishe? Mwenye tu naheshimu mheshimiwa. Kama si mheshimiwa ingekuwa imewaka. DJ.
Big stinking helicopter flow to the With them call it, them call it me.
What you know? What you say?
Them never did it when me want to one. When they didn't fly in light. Yeah, oh, this time them spitting fire. And I'm a
Shut up, shut up, shut up, shut up, shut up. One leg, one leg, one leg, one leg. Dojo, dojo, dojo. Hey. If I reach the border, yes. One. Mapangale, mapangale, mapangale. Ya kichwa, ya shingo, ya mabega, ya tumbo, mapangale, ya tumbo, mapangale, ya shingo, mapangale, mabega, mapangale, mapangale, mapangale. Alright. In the meantime, I said nice to know you, let's do it again. Love. What you say? I said nice.
Let's do it again.
Oya, poa sana kuwa hapa eh. Poa sana kuwa huku Luanda. It's nice to know you. Now listen.
She had a piece of
General movie.
She got me
Mang'ondo.
Tulikuwa tunafanya sherehe kidogo ya kumalizia pia tulikuwa tumeachia, akasema tuwe na hizo mechi mbili tatu. Sisi hatubishani na mtu, hatuna nia ya kubishana na mtu, na hata hatuna nguvu ya kubishana na mtu.
Wageni wetu ambao wamefika hapa siku ya leo, mashabiki wa mpira, wale wachezaji ambao wamekuwa hapa wakitumbuiza, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Musesi Mirembe. Mirembe cha Harold Mbati. Harold Mbati, mimi nitakwambia tu ni kwamba sisi tumeshukuru sana kwa sababu hapa Luanda kwa mambo ya soka hatujawahi kuwa na tournament ambayo iko organized kama hii tournament ya Harold Mbati, si ndio? Ukiangalia kikombe ambayo iko hapa, hii kikombe, timu ya mwisho kushinda hii kikombe hii yenye iko hapa hii ni timu ya Arsenal. Arsenal ndio timu imewahi kushinda kikombe kama hii. Sio ni ukweli? Sio ni ukweli? Na siku ya leo hii kikombe ambayo imeenda kwa historia, ambayo imewahi tu na timu ya Arsenal, siku ya leo inalala hapa Ebusakami kwa timu ya Original FC, si ndio? So sisi tunashukuru sana.
Sana hii timu ya Original FC, hawa vijana, Mr. Mbati, mimi nilikuwa nasoma hapo Ebusakami. Hawa vijana ni vijana ambao walikuwa wanacheza mpira hapa na hii talanta yao wamekuza kuanzia hapa, na mimi nawashukuru sana. Tuendelee hivyo, lakini wale watu wengine ambao wanaangalia, wanangojea sisi tunataka kucheza tournament yetu, tunataka kucheza reggae, wanasimamisha reggae yetu, hata sisi tutasimamisha reggae yao, si ndio? Si tutasimamisha reggae yao? Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa Isaac Maganga, nikiwa ward manager wa Mwibona.
Mimi nashukuru zaidi kwa kupanga programu kama hii, na pia nichukue fursa hii kubelieve kwa vijana. Nimeangalia ile komiti imepanga hii shughuli, ni komiti ya watu wachache na vijana wa young. Kwa hivyo inamaanisha vijana wakipewa ruhusa kupanga kitu yao wanaipanga njia sawa sawa. So mimi naambia tu wale chairman, rafiki yangu Baraka, congratulations and we hope you will do much better. Hizo challenges zenye tunaona hizo ni za kawaida, lakini haziwezi zima hii taa ya Mbati. Mbati, kwa hivyo wewe usikuwe na wasiwasi. Ile kitu labda tutaomba kwa vile wamekanyagia usiku tusicheze reggae. Fainali inapigwa leo, reggae tunapiga kesho mchana, au sio? Vijana, au sio? Haiwezi kuwa kwamba ukienda area nyingine reggae inapigwa, lakini hapa Luanda tunaambiwa ati oh, vita vita. Kwani mmeleta vita hapa? Kuna vita yote iko hapa? Kwa hivyo kama huwezi fikia ba, wewe enda fanya benchmarking, kuja uchallenge Mbati, tutakuheshimu. Kwa hivyo mimi sina mambo mengi. Congratulations to the winners. Origin timu yangu Mavo hapo hapo. Pia Kima United nilipenda zaidi, lakini Wanchwani pia si mbaya. Asanteni sana.
All the teams that participated, mazee, you guys keep the discipline. Kitu moja nimerealize kutoka tuanze tournament ya Harold Mbati Champions Cup ni kwamba teams zimeendelea kupata discipline. Zile teams hazikuwa na discipline na zilienda kuleta ile makelele makelele, tulifanya nini? Tulifanya nini? Tulifanya nini? Na hivyo ndio nilisema.
Nitaita Epanga, mwakilishi wa Epanga aweze kuja apokee zawadi kutoka kwa Bwana Harold. Shilingi 50,000
Maseno tafadhali.
Mpira shilingi 10,000.
Hizi timu za kuwashukuru kwa kuja kuwa na hapa leo na sisi hapa siku ya leo. Dara amezoea.
Anapeana aje kienyeji?
Mazoea. Vitu kienyeji, watu wenyeji kienyeji.
So ningeomba wakilishi wa teams wasonge hapa ya shilingi 10,000. Mnaomba muangalie pia pate picha. Asante. Timu ya Maseno inapokea. Ningeomba Bwana Andrew Opulu, mwakilishi wa ile bahasha ya kushukuru marifari kutoka kwa chairman wa Harold Mbati Champions Cup. Ningependa huyu mchezaji ambaye ndiye goalkeeper
Piga zangu chimba ndo nisunde shada shida
DJ, due to public demand, Onyanga acheze.
Apewe kitu.
Kuja kuja kamkoba kaupiga chini Nairobi take it.
Ngoja, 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 kabla apewe. Mwenye anapewa Oscar.
Oscar
Kwa hiyo apewe glove ama apewe mtu? Apewe mtu kwanza. Alafu amshike na glove, ndio?
Leo ni Jumamosi, saa ni saa 6. Imefika ile siku ya kukubali mimi
Ngoja kwanza akatike nyororo kama anafaa kupewa mtu. Hebu katika kidogo.
huku mausiku kama kawa ni makofi zitajipa wapi shika kasambera ama kupa naweza piga zangu chimba ndo nisunde shada shida.
Anguka, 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 anguka. Huyu ni kama kuna mtu huyu.
Anapokea shin guards na gloves za kutumia akicheza.
Congratulations brother.
Ningependa wakati timu ya Kima inajipanga, Watatunukiwa certificate of participation. Kuna mipira tatu na pia kuna silver medals watapokea, alafu na kitita cha shilingi 150,000. Hiyo awamu ya zawadi inafanywa na chairman Harold Mbati Champions Cup Edwin Omutsani. Washapokea certificate. Tunafuatiza mipira tatu. Mpira tatu ndio hizo wanapokea. Mpira kutoka UK, zile vitu Arsenal, Man U wanazicheza. Alafu ningeomba medali ziweze kuja.
Mapangale, mapangale, mapangale. Kata, kata, mapangale, mapangale, mapangale.
Shilingi 150. Captain, DJ, captain wa Original FC aje apokee certificate. Washapokea certificate, wapokezwe mpira tatu. Washapokea mpira. Haya, ningeomba chairman Harold Mbati Foundation aanze kuwapea medali.
Joy.
Love song. Play me a love song. I wanna just rock in your arms, my baby, all day long. Play me a love song. Play me a love song. I wanna just rock. When I read, though you belong to another, I love you.
DJ, thank you DJ, thank you DJ.
Timu ya Original ishapata medali zao. Ningependa kuna new uniform ambayo ilikuwa ipewe the winners of third edition.
Iko rafiki yangu anaitwa Agri Mulumbi aliniambia ile timu itashinda tournament wapewa pia uniform nyingine mpya. Tumepata uniform zingine pea 8 kutoka kwa Cleophas Malala, na hizo pia tutapatiana kwenye team zinacheza next season. So uniform ndio hizi, lakini what we will do, tunapatia uniform moja ya photography peke yake, alafu ile nyingine wanachukua baadaye. Nani anashika hii uniform? Captain, captain. Hizi nguo mtakuwa mnavaa kama nguo za kwenda nyumbani. Zimekuwa mingi sana. Sasa hata hii ni nguo ya kurukisha mwaka bwana. So that is a new uniform yenye inakuwa given to them as a gift for winning the trophy this year. Congratulations. Alafu sasa
Asante chairman. Chairman anatafuta marafiki, si ndio? Ni awamu ya cash award.
Sasa ndio ile wakati.
DJ, watokee moja kali.
Ndio ile wakati sasa. Watu wa sound, watu wa sound, microphone eh. Hapa kuna trophy ya the winning team for 2024 Harold Mbati Champions Cup going to Original. Original? FC. Ati nini? FC. Original? FC. Original oye! Hamna mafans. Original oye! Mko ready? Mko ready? Mko ready? Mko ready? Haya, congratulations Original once again for winning the 2024 Harold Mbati Champions Cup. Congratulations Original FC. Thank you. Thank you so much.
Yes, DJ tupe kitu bana. DJ wachilia kitu. Wanaitwa Original All Stars.
No stealing, no backbiting. Strictly forward movement.
Moto huo. Ate.
Haya, mambo mambo. Dara moja.
Shikilia Adams.
Ushindi ambao mliupata, ulitarajia ile kitu ambacho kimekupiga?
Tulikuwa tumetarajia, tumefanya mazoezi tangia Januari, Hadi wakati huu tumefika hapa kwa fainali, na tulikuwa lazima tuchukue kikombe juu last time ilitutoka.
Najua kwamba kumekuwepo na timu nyingi, kwa hivyo lipi tofauti ambalo nadhani kwamba limechangia nyinyi kuweza kupokea ushindi huu?
Friendlies, tumecheza friendlies mingi na tulikuwa tuko fit kabisa, tuko tayari kwa michuano ya Harold Mbati.
Labda jambo lipi ambalo umeweza kueleza vijana wenzako ambao wamekuwa katika timu hii na zile hela? Kwanza kabisa, ambia mashabiki mmepata bonge la senti ngapi?
300,000.
Yaani 300,000 mtu mzima, na kuambia kwamba timu hii imekwisha pokea. Na timu zile ambazo hazijafaulu kuweza kupokea ushindi, una ujumbe kwao?
Next time pia iko watie bidii.
Asante, asante sana. Huyu ndiye amekuwa captain wa hiyo timu ya Origin.